Dar es Salaam ni mji pekee ambako mafanani wengi wa kaswida au tasnia ya burudani ya kaswida ndiko ambako wanapatikana, lakini hivi leo Thamarat TV tumefunga safari hadi katika viunga vya Lamada Hoteli. Haya mazingira unayoyatazama, hii ni Lamada Hoteli ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, na siku ya leo ilikuwa ni siku adhimu ambako Malaika Classic Tanzania walikuwa wakikutana kwa ajili ya utambulisho wa wasanii wapya, lakini pia kupanga mikakati ambayo wataenda nayo kwa mwaka huu 2022, na mengi tumeweza kuyabaini ya siri kabisa ya ndani, yale ambayo yamezungumzwa kwa siri, mikakati ya siri, mbinu ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha Malaika Classic inasimama imara na inakwenda zaidi ya hapo ilipo, lakini pia makundi mengine yaweze kuiga kutoka kwa Malaika Classic Tanzania. Kile ndio kikao cha siri ambacho kimekaa kama kikitazama kwa mbali hivi, ni kikao ambacho kinaendelea kikiongozwa na CEO wa Malaika Classic mwite Adam Malaika. Kuna siri gani ambayo inajadiliwa humo ndani, lakini pia ni mikakati ipi ambayo wameweza kuijadili au kuweza kuhakikisha kwamba wanasimama imara, wanasimama kidete, wanakuwa ni nambari moja katika makundi yote nchini Tanzania, lakini pia kundi kuwa la mfano wa kuigwa Afrika ya Mashariki. Ngoja niwavute kidogo uweze kuwaona, ndo hao hapo wamekaa. Tazama jinsi walivyokaa, wametulia kabisa, wakipanga mikakati yao, jinsi ambavyo wanazidi kupambania kupambania kupambania. Hichi kikao cha secretariat kilichokaa kujadili mienendo, lakini pia mikakati ya kuhakikisha Malaika Classic Tanzania inasimama imara. Sasa nikuibie siri, hem, njoo hapa tuzungumze japo na mmoja baada ya mwingine kujua siri iliyokuwa ikizungumzwa pale, na wewe uweze kuchukua kile ambacho utaona kinakufaa. Twende pamoja, naanza na huyo hapa. Leo ni ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu watu wengi, maana katika mitandao ya kijamii tulikuwa tukiona posti mbalimbali zikizungumzia utambulisho mpya wa wasanii wapya kupitia Malaika Classic Tanzania chini ya CEO Adam Malaika, ambako utambulisho huo ulikuwa ukifanyika katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Lamada Hoteli siku ya Jumapili, na nimepata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa wasanii wapya kupitia Malaika Classic Tanzania. Bwana, asalamu alaikum.
Wa salam shehe.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Abdallah Saidi, ila jina langu la usanii natumia Abdi Masauti.
Okay, ndani ya Malaika Classic Tanzania una muda gani hivi sasa?
Ndani ya Malaika sina muda mrefu sana, ni kama miezi 2 hivi. Ndio nipo katika klasiki ya Malaika.
Kikao cha leo makusudio yake makubwa hasa ilikuwa ni nini? Manake mabango alikuwa akijieleza ni kwamba ni usajili wa wasanii wapya, lakini wao wanasema kwamba una muda kidogo, tayari usajili ulikuwa umeshafanyika.
Usajili ulikuwa umeshafanyika muda mrefu na leo ilikuwa ni kufahamiana tu baadhi ya memba wenzangu wa Malaika na kupanga plani zingine, kwa sababu tuna majambo mbele yanatukabili mengi, ni miongoni mwa event zetu za Malaika. Kwa hiyo ni mengi ambayo tumezungumza katika Malaika Classic, na leo ni utambulisho umefika kwa ajili ya kujuana na memba wengine wa Malaika.
Unajisikiaje kuwa ndani ya Malaika Classic Tanzania?
Kiukweli mimi kama najisikia faraja sana, kwa sababu nilikuwa natamani niwe katika ile kundi muda mrefu sana. Nimelipambania kwa muda wa mwaka mmoja, kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo hapa, najisikia faraja sana.
Kuna vingapi ambavyo umeshajifunza hadi hivi sasa ukiwa ndani ya Malaika Classic?
Katika Malaika Classic nimejifunza vitu vingi sana, ila kwa uchache nimejifunza kwamba kuna heshima, kumheshimu mkubwa na mdogo pia, kujiheshimu wewe mwenyewe, kwa sababu nilipokuwa nakaa na nilipofikia mpaka sasa hivi kufika katika Malaika kuna mengi nimejifunza.
Ili kundi kwa mara ya kwanza kabisa uliliona wapi, lakini pia ulitumia njia gani hadi kuhakikisha kwamba unawafikia hawa, na kipi ambacho walikiona kwako wakaona kwamba sasa unafaa kuwa ni moja ya memba wa kundi lao?
Kwa mara ya kwanza kuna mwanafunzi mwenzangu nilimuona yupo katika memba ya Malaika Classic, lakini pia niliona event yao moja ya ilikuwa ni Madina event kama sikosei. Ile ilinivutia sana, kwa hiyo nikatamani sana kujiunga, ila nilikuwa nashindwa kutokana na kuwapata kwao, ilibidi mpaka nitafute simu kubwa, afu mimi kipindi kile nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ilinigia ugumu kuipata, ila baada ya kumaliza Nilikuwa rahisi kuwatafuta na nikapata mawasiliano yao. Haikuwa ngumu kwa sababu nilivyowatafuta wao pia walinipokea vile vile, kwa sababu walikuwa wanahitaji vijana. Kwa hiyo na mimi ndio ikawa rahisi yangu kuwapata.
Okay, unajivunia nini hadi hivi sasa kuwa ndani ya Malaika Classic?
Najiona mwenye faraja cha kwanza, alafu cha pili pia najiona kama tayari nimeshakuwa mtu, yani nimeshakuwa na lengo langu ninalolihitaji, kwa sababu vile ninavyopambania naona vinaanza kufanikiwa.
Okay, kuna watu wengi ambao hawakufahamu, huenda toka mara ya kwanza wanakusikia kwa leo ukizungumzia kwamba wewe pia ni msanii na ni wakitaka kuona kazi zako ambazo tayari ushakufanya, kuna sehemu yoyote ambako wanaweza kwenda ukazipata hizo kazi zako ili uweze kujua uwezo wako hasa ni upi hadi hivi sasa?
Wakitaka kunifahamu mimi vizuri kupitia kazi zangu, wanaweza kaingia kwa ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia Abdi Masauti, lakini pia wakitaka kunifahamu pia vizuri wanaweza kaingia na Facebook natumia Abdi Masauti. Ni jina hilo moja, yani Abdi na Masauti, yani T mwisho haina kitu, yani Abdi Masauti basi.
Kuna video yoyote ambayo tayari labda usharekodi?
Hapana, video bado.
Kaswida tuwe kawaida audio?
Kaswida audio pia ni audio ni tayari ambayo, lakini sijaachia mtandaoni kwa sababu nipo ni studio ambayo tunataka tukuitoe tuizindue muda si mrefu pamoja na video. Kwa hiyo ni karibuni tu, sio muda sana, ila vionjo vionjo ambavyo nishaviweka kule vipo.
Na kazi zote zinasimamiwa na nani?
Kazi zote zinasimamiwa chini ya Malaika Classic, ila japokuwa unasimamia wewe mwenyewe, lakini kwamba zinakuwa chini ya Malaika Classic.
Okay, nikushukuru sana bwana.
Nashukuru sana.
Nikutakie kila la heri.
Nashukuru nawe pia, kazi njema.
Amin.